Tangu tumeanza juhudi hizi za kuendesha majukwaa ya fursa za biashara, jukwaa la mkoa wa Geita ni jukwaa la kipekee, litakuwa ni jukwaa la kihistoria, na hii inatokana kujitoa kwa moyo kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na ofisi yako, lakini pia kwa wananchi wa Geita na msisimko mkubwa ambao umekuwepo. Jukwaa hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mara ya kwanza linafanyika kwa zaidi ya siku moja. Huko tulikopita kote tulikuwa tunafanya siku moja, lakini hapa linafanyika kwa siku. Tumeanza na maonyesho ambayo tulitegemea ingekuwa ni maonyesho ya siku moja, lakini jinsi wananchi wa Geita na wajasiriamali wetu walivyokuwa na msisimko, walianza tangu juzi. Huko hapa kwa ajili ya tukio hili maalum. Ni jukwaa la saba tangu tumeanza juhudi hizi za kuendesha majukwaa ya fursa za biashara. Na jukwaa hili au majukwaa haya ambayo tumekuwa tunaendesha ni matokeo ya juhudi maalum na ubunifu ambao umefanywa na kampuni ya magazeti ya serikali baada ya kuona kwamba kuna haja ya kuongeza mchango katika kusisimua maendeleo ya taifa. Kwa hiyo ulifanyika ubunifu maalum ambao umewezesha kuitransform hii kampuni ya magazeti ya serikali kutoka lile jukumu lake la msingi la kuchapisha magazeti na kuweza kuwa ni kampuni inayotoa huduma za biashara kwa ujumla wake. Mwingine tuna huduma ya uchapaji. Tunatoa printing services, tunachapa machapisho mbalimbali, tunachapa vitabu, tunachapa calendars, tunachapa vipeperushi mbalimbali, posters, tunaweza kuchapa hata taarifa mbalimbali ambazo zinakuja, lakini tunatengeneza banners, tunaweza kutengeneza hata kufanya branding ya magari na vitu vinginevyo. Kwa tunawakaribisha muweze kuja kuweza kutumia huduma yetu hii. Lakini pia tunatoa huduma ya kutengeneza vipindi maalum, hivi vipindi vya makala ambavyo huwa tunajikita katika kuandaa vipindi kuhusiana na eneo husika la ambalo tunalifocus, na vipindi hivi, hizi documentaries tunaweza kuzirusha kwenye TV. Tumeshaanza kufanya hii kazi na tumefanya kazi na taasisi mbalimbali ambazo zimeridhika kabisa na huduma yetu, na kuna taasisi nyingine nyingi zimejitokeza kuja kuomba kufanya kazi na sisi. Lakini pia tunatoa taarifa ya kutafsiri kutoka Kiswahili kwenda Kiingereza, lakini kutoka Kiingereza kwenda Kiswahili. Niwakaribishe wote wale ambao watakuwa wanahitaji huduma hii, wana madocuments yao, wana kazi zao ambazo wanataka kutafsiriwa, iwe ni kutoka Kiswahili kwenda Kiingereza au kutoka Kiingereza kwenda Kiswahili, tunawakaribisha tuje tuwape huduma hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, juzi jana wakati tunaongea na wadau wa sekta ya habari, tamaduni, sanaa na michezo, kulijitokeza ile issue ya tafsiri ya zile subtitles katika filamu zetu zinakuwa na makosa. Kwa tuwaalike, tuwakaribishe watengeneza filamu waje kwetu tuweze kuwasaidia kutengeneza subtitles ya filamu zao ili ziweze kuwa na Kiingereza kilichonyooka na ziweze kupata soko kubwa zaidi nje ya nchi. Na kwa namna pekee basi naomba nitambue mchango mkubwa sana wa Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Dr. Jim Yonazi. Dr. Yonazi alikuwa ni mhariri mtendaji mpaka hivi juzi tu, na yeye ndiye aliongoza mabadiliko haya yote yaliyofanyika katika TSN ndani ya miaka miwili. Yeye ndiyo mwanzilishi wa majukwaa haya ya fursa za biashara, ndiye alikuwa kiongozi wa mabadiliko mengine ambayo nitaeleza hapo baadaye ambayo yametokea ndani ya kampuni ya TSN. Asante sana Dr. Yonazi. Majukwaa haya tumeyabuni kama mkakati maalum wa kuibua fursa mbalimbali za biashara, fursa za uwekezaji, lakini pia fursa za maendeleo kwa ujumla katika maeneo husika. Na katika mkakati huu tuliamua kufocus katika mikoa. Tuliangalia katika mikoa mbalimbali nchini, tukaona kwamba kuna hazina kubwa katika mikoa yetu, kuna fursa mbalimbali za maendeleo katika mikoa ambazo wananchi wanakuwa hawajazielewa au hata mamlaka wakati mwingine wanakuwa hawajajua ni namna gani ya kuziendeleza zile fursa ili kuweza kuleta maendeleo na faida kwa wananchi wa mkoa ule, lakini pia kwa mkoa na kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo kwa pamoja hii ni fursa kwa sisi sote wadau wa maendeleo kuweza kukaa pamoja, kuweza kujadili namna gani tunaweza kutumia fursa mbalimbali zilizoko katika mkoa wetu wa Geita kwa ajili ya kuendeleza mkoa huu, lakini kwa ajili ya kuinua na kuendeleza kipato cha mwananchi kwa ujumla. Mkoa wa Geita ni mkoa wa kipekee, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amekuwa akisisitiza mara nyingi sana kwamba Geita ni mkoa uliojaliwa, una baraka ya aina yake, ni mkoa wenye rasilimali za kutosha.
Sisi tunaiangalia TSN, tunaangalia Geita mbali ya dhahabu ambayo iko ardhini, lakini tunaona kuna dhahabu nyingine nyingi katika mkoa huu ambayo inahitaji kuchimbwa na kuibuliwa ili kuweza kuwanufaisha wananchi. Tunaona dhahabu katika kilimo. Geita imebarikiwa na ina potential kubwa sana ya kuendelea katika kilimo, kilimo cha mpunga tumeona, kilimo cha mahindi, pamba, matunda, mananasi, mihogo, viazi katika maeneo mengi sana. Lakini tunaona fursa nyingine katika uvuvi, fursa nyingine katika mifugo, katika ufugaji kuna fursa nyingine kubwa sana kwa wananchi wa Geita.
Juzi tumevuka hapa kwenye, nafikiri kuna kivuko kinaitwa Kigongo nini? Busisi. Mimi nafikiri mambo ya vivuko haya nayo tufikie mwisho, si ndio? Sasa nafikiri sijamuona Injinia Mfugale hapa wa TANROADS, lakini angesema muda mfupi ujao tunatangaza zabuni ya kujenga daraja kwenye kile kivuko. Furahisha pale Mwanza nafikiri ni historia, si ndio? Watu sasa hivi wanapita juu. Kule Dar es Salaam tunazindua daraja la juu la Tazara pale wakati wowote mwezi ujao, mwezi wa 9. Sisi katika awamu ya 5 kanuni yetu ni moja tu. Tunaahidi, tunatekeleza. Nchi hii chini ya serikali ya awamu ya 5 wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli tunakwenda kutekeleza mradi wa kihistoria. Ni mradi wa uzalishaji wa umeme wa megawati 2100. Mmeshausikia. Lakini habari njema ni kwamba ule ni mradi ambao umeme utakaozalishwa pale ni umeme mwingi kuliko wa sasa wa nchi nzima tunaotumia sasa.